Hoja ya tano, hoja ya serikali kutaka hujuma za kiuchumi kutoka nje bila ushahidi. Ndugu Mwigulu alijaribu kuelezea lawama, kuelekeza lawama nje ya nchi kwa madai yasiyo na ushahidi. Hii ni mbinu ya tawala, ni mbinu ya tawala zinazotengeneza uadui wa kufikirika ili kufunika makosa ya ndani. Maneno yote aliyozungumza ndugu Mwigulu kwa habari ya kwamba hii ni vita ya kiuchumi, ni hujumu, zile ni hadithi za kutunga, za kufikirika. Hakuna hicho kitu, hakuna. Sababu za yote aliyotufikisha hapa zinajulikana. Sababu za kwa nini watu wamekwazwa zinajulikana. Sasa hii kusema uchumi nani, uranium, nickel, hii ni kutengeneza vitu vya kufikirika tu na ili kufunika makosa ya ndani ya msingi ya watu wanaotakiwa wawajibike nayo. Serikali haijasikiliza watu wake. Serikali inapuuzia watu wake. Watu wanalalamika kuhusu utekwaji, watu wanalalamika kuhusu mauaji, watu wanataka chaguzi huru za haki na za wazi. Haya mambo si dhambi mbele za Mungu na mbele za wanadamu, lakini serikali imepuuzia watu hawa. Halafu leo zinafanywa bla bla hapa za kuelekeza lawama nje ya nchi kwa madai yasiyo na ushahidi kuhusu uranium, nickel. Hii inasikitisha sana. Propaganda hii haiwezi kufunika ukweli kwamba vurugu hazikusababishwa na watu wa nje, bali ni matumizi ya mabavu ya nguvu ya dola dhidi ya raia. Na Watanzania hawa maskini ya Mungu hawa, Watanzania hawa si watu wa fujo hawa. Na wengi ambao walionyesha hisia zao tarehe 29 hawakuwa na silaha yoyote. Hawakuwa na silaha yoyote yoyote. Na nyinyi vyombo vya dola ni mashahidi, mnajua huu ukweli ninaosema ni kweli. Hawakuwa na silaha yoyote zaidi ya kupaza sauti ya kwamba tunahitaji chaguzi huru za haki na zinazoaminika. Tunapinga utekwaji, tunapinga mauaji, tunapinga dhuluma. Watanzania hawa masikini ya Mungu hawakuwa na chochote. Leo kuwasingizia kwamba eti Watanzania hawa walikuwa na silaha, hii dhambi mtailipa mbele za Mungu. Si sahihi kuwasingizia Watanzania hawa ambao walikuwa wanapaza sauti zao kwa njia ya amani na utulivu. Katika historia ya siasa, kila propaganda kama hizi zinazoonekana pale serikali inaposhindwa huonekana pale serikali inaposhindwa kujibu hoja za msingi na kuanza kusingizia na kutengeneza hadithi na masimulizi ili kuficha mambo ya kweli yanayotakiwa kuwajibika nayo. Hoja ya sita ni hoja ya serikali kutoroka ukweli kuhusu amri ya risasi. Tulishuhudia na tumeona video mbalimbali watu wakipigwa risasi, watu kwenye maeneo tofauti tofauti. Badala ya kuelezea iwapo wakati katika majibu yake ndugu Mwigulu, badala ya kuelezea iwapo amri ya risasi ilitolewa na nani, ndugu Mwigulu alitoa kauli yenye kukiri kimya kimya kwamba serikali, askari walifyatua risasi bila miongozo, bila uwajibikaji na bila utaratibu. Kwa maneno yake mwenyewe alisema hivi kwamba sasa upo kwenye eneo la vurugu, utarudi nyuma upate oda. Pengine ameizungumza kilayman sana, lakini katika utaratibu wa masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama lazima patolewe amri. Sasa kama anazungumza kwamba askari walifyatua tu bila miongozo, sasa kauli hii inathibitisha kwamba matumizi ya risasi yalikuwa ya hovyo na hatari kwa maisha ya raia. Kama hicho anachokisema, basi kulikuwa na matumizi ya hovyo na hatari kwa raia. Na katika mazingira ya sheria za kimataifa, hili ni kosa la uhalifu wa kimataifa, international crime. Katika hili lazima watu wawajibike. Wameuawa watu majumbani mwao. Katika video mtaona ameuawa mwanamke aliyekuwa katika genge lake akifanya biashara. Alipoona risasi zinarushwa akakimbia kuokoa maisha yake. Yule mama alipigwa risasi kwa nyuma upande wa kulia kwake. Na taarifa zinatuambia yule mama alikuwa mjamzito, alikuwa na mimba ya miezi 3. Hivyo kuna kiumbe kilichokuwa tumboni hakina hatia, kimeuawa. Na huyu mama aliyekuwa anaokoa maisha yake hana chochote zaidi ya kuokoa maisha yake, ameuawa. Katika mazingira kama haya, kweli unaweza ukachukulia mambo kiwepesi wepesi tu, kirahisi rahisi tu, kwamba katika eneo la tukio watu wamepiga risasi, kulikuwa kuna nguvu yoyote dhidi yako mpaka upige risasi? Hapana. Jambo hili ni lazima lijibiwe sawa sawa.